Wakiri umwe ntere cha Maua na uria wari kagita kamwe mugambithania wa koti ya Maua ariuga ati kuri na unyiu bunene bwa maabisa ba koti untu buria bugucherithia bunene magamba. Ariuga untu bubu ni butumite watho buria bwekirwe ni mugambithania munene bwa kurikia igamba na miaka 3 bukarema, na kwou ni akuromba rwang'i rwa ugambithania bwa mwingi kuongera maabisa ba ta buria Dennis Mugendi agutariria.
Agambithania ni batano aki kotine ya Maua, nabo atongeria ba nthitango ni nthiguru ya bau, nayo magamba ni mututo jumunene. Gitumi gikinene nakio uria arari mugambithania munene kotine iji indi aewa ritaya na gutuika wakiri tawe George Wakayu akwira mutongeria wa nthitango cia mwingi ya DPP na njanji munene Martha Koome batungate.
Kitu ningeuliza ni hiyo idara ya DPP, yani uongozi wa mashtaka, waongeze ma prosecutors, viongozi wa mashtaka, ndio kesi nyingi ziwe zikiendelea bila changamoto yoyote. Kazi ikiwa nyingi sana, hata mahakimu pia nao huwa pia wako na changamoto, maanake kazi inaweza kuzidi, ikawa kama kazi ni nyingi na wao ni wachache, hawajatosha. Hapa ni mahakimu watano sasa wa hivi wako, na kulingana na kazi, volume ya kazi yenye iko hapa Maua ni nyingi sana. Mnakumbuka vizuri sana wakati Justice Martha Koome, ambayo ni Chief Justice, alichaguliwa Septemba mwaka jana, 2021, alisema angependa sana cases zikuwe zikimalizika kwa muda wa miaka 3, within 3 years maximum. Lakini haziwezekani kwa sababu volume ya kazi ni nyingi, wafanyikazi, staff na judicial officers ni wachache.
Ari muthomi wa watho ari na umenyo bunene, arira nabo baria bari na magamba, nandi bakithirwa bari na ugua kwirwa fairo ciao cia magamba ikurira kotine, ni kwithirwa kuri na mubango jwa kinandi jwa gucwana nacio na ikonekana.
Kwa hivi sasa kuna teknolojia hapa inaitwa CTS, ambayo ni case tracking system. Hiyo teknolojia ni inaonyesha file ya kotini ilifunguliwa lini, nani alifanyia kazi siku hiyo, ni kama ilipelekwa kwa hakimu ama kwa jaji, ni jaji gani alisikiza kesi hiyo, ama ni application ni jaji gani alisikia, na baada ya hiyo, hiyo file ni nani aliichukua na alipeleka wapi, na kama iko na tarehe ya kusikizwa baadaye, lazima hiyo system itakuwa ikionyesha.
Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.